Vita dhidi ya ufisadi vimesheheni majukwaa mengi ya kisiasa hii leo, huku naibu rais Daktari William Ruto sasa akitaka vita hivyo kutofautishwa na siasa, akisema kwamba huenda swala zima likakosa kuzaa matunda.
Na matamshi ya Ruto yanajiri wakati ambapo wabunge wanaomuunga mkono wanasisitiza kuwa vita hivyo vinamlenga kisiasa, wakilaumu siasa ya uwiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kama chanzo cha masaibu hayo. Gatete Njoroge na taarifa hii.
Rais wetu wa kesho Ruto, na ushike usukani.
Ni katika uwanja wa kanisa Katoliki la St Matthews Kitui, eneo bunge la Kangundo, kaunti ya Machakos, ambapo naibu rais Daktari William Ruto akiandamana na viongozi wengine aliwazomea wale wanaoendesha siasa za ufisadi anazosema zinalenga kuichafulia jina serikali ya Jubilee na kuharibu mipango ya maendeleo.
Politics of corruption is based on exaggerations and distortions and falsehood, targeting media headlines for purposes of demonizing the Jubilee administration for political reasons.
Daktari Ruto pia alikashifu wanaoeneza semi za uongo kuhusiana na miradi inayotekelezwa na serikali kufuatia madai ya hivi majuzi ya ufujaji wa mabilioni ya fedha katika miradi ya mabwawa.
If you target government projects, use false information, exaggerations and distortions, and in the process injure millions of Kenyans who would otherwise benefit from dams and roads and electricity and other development projects, that in itself is worse.
Wabunge walioandamana na naibu rais wakisisitiza kwamba kuna njama fiche katika vita dhidi ya ufisadi.
Vile tumeamua tupigane na corruption, we should agree to go together as a team. You should not try to connect anybody and pretend that you are better than anybody.
A schemed character assassination plan. Mimi kwa sababu niko rafiki ya Ruto, nikifanya kakitu badala ya aseme Kawaya amefanya jambo mbaya, wanasema ule rafiki wa Ruto ambaye anakuanga Mwala amefanya mambo mbaya, so that jina ya Ruto iweze kutokea.
Siasa sawia ziliendelezwa katika kaunti za Uasin Gishu na Murang'a.
Kama hamtaki mtu kwa ofisi fulani, tafadhali mweleze huyo mtu hatukuhitaji tena kwa hiyo ofisi, halafu mtu mwingine akuje. Lakini maneno ya kudestroy career ya watoto ya Wakenya.
Tunataka kama ni upelelezi na maneno ya ufisadi ifanywe kwa njia ya uwazi.
Shikwa na corruption, hata kama ni bribery, fine yako should not be a minimum of 1 million. Sorry, should be a minimum of 1 million. Milioni 1 kwa badala iguru. Nayo kifungo not less than 10 years.
Lakini fikra za kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi zikionekana tofauti.
People are already trying to intimidate the DCI by trying to imply that he's not doing his job professionally. That is a sign that somebody somewhere is beginning to panic.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.